Kiwanda cha sukari Bagamoyo kimefanikiwa kupunguza adha ya upatikanaji wa sukari nchini na kupanua wigo wa soko la sukari kwa kuondoa ukiritimba na mfumuko wa bei ya bidhaa hiyo kutoka wastani wa shilingi 3,000 mwezi Mei hadi kufikia wastani wa shilingi 2,500 mwezi huu kwenye baadhi ya maeneo. Akizungumza na Azam News, afisa mauzo wa kiwanda hicho Isa Halili Isa amesema kiwanda kimefanikiwa kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa sukari licha ya kukabiliwa na changamoto kadha ikiwepo mfumo wa soko uliohodhiwa na wafanyabiashara wachache. Zaidi na Innocent Alois.
Madukani kabla ya mwezi Mei mwaka huu,
Sukari haipo level moja, kila mtu ana bei yake.
Kampuni ya Bakhresa kupitia kiwanda chake cha sukari Bagamoyo kikaona fursa. Shehena ya sukari ikashushwa bandari ya Mwanza Kusini.
Kampuni iliagiza tani 10,000 kutoka Uganda na tumeziingiza kupitia bandari ya Mwanza ili kupunguza changamoto ya uhaba wa sukari iliyoko nchini.
Ni sehemu ya mwisho ya tani 10,000 zikimalizikia ghalani.
Tumesupply Tanzania nzima, Moshi, Arusha, Dar es Salaam, Mtwara, Mbeya na Lindi na kadhalika. Na soko alhamdulillah lilikuwa zuri.
Ni takribani miezi 4 sasa wana Mwanza wamechangamkia fursa katika mradi huu.
Tulikuwa hatuna ajira, lakini Azam wametufanya tumepata ajira hapa.
Siku hizi angalau nimefanya kazi kama tripu 50 tangia kampuni ya Azam ingie hapa Mwanza.
Achana na ajira, lengo mama nalo limetimia, ukiritimba umekoma. Hata bei ya sukari imejirekebisha madukani.
Kwa kiuhalisia mwanzo, kwa sababu wauza sukari wakubwa ni wachache hapa Mwanza, bei zao huwa wanajipangia wao, lakini kwa kweli Azam wameshusha na kuwafanya wale wengine pia washuke kwenye kiwango kizuri cha uuzaji wa sukari.
Kiroba cha kilo 25 kilikuwa kimefika hadi 65,000, lakini kwa sasa hivi ni 60,000.
Isa Halili Isa ni afisa masoko wa kiwanda cha sukari Bagamoyo, anasema huu ni mwanzo, makubwa yaja sekta sukari.
Soko letu kiujumla lilikuwa huru, hakukuwa na ukiritimba wa aina yoyote kama ilivyozoeleka katika maeneo mengine hapa nchini. Kwa kawaida soko la sukari kweli watu wamehodhi wachache sana, lakini sasa sisi kama Bagamoyo Sugar tumeingia na tunakuja kitofauti zaidi, na nina imani Bagamoyo Sugar italeta relief kwa Watanzania wote.
Kiwanda cha sukari Bagamoyo kinatarajia kuanza kazi rasmi ifikapo mwaka 2022, mamia kuajiriwa. Innocent Alois, Azam News Mwanza.